Yes, shukran sana kwa kuichagua Azam Sports 1 HD. Karibu sana kwenye dakika 90, kipindi pekee ambacho kinakupitisha kwenye michezo yote mikubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Nikwambie tu kwamba mzunguko wa 16 tayari umekwisha anza. Ligi kuu ina michezo 30, michezo 15 nyumbani, michezo 15 ugenini. Michezo 15 ilikwisha malizika, wakapata mapumziko kidogo na sasa wanaendeleza kwenye mzunguko wa lala salama, wengine wanaita hivyo, mzunguko ambao ukiipoteza basi inakuwa mziki kweli kweli kuziokota nyingine ili kuweza kufidia. Karibu sana, jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Nitakuwa na Charles Abel, Abdullah Mkienge pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Ndugu zanguni, mupo?
Fresh.
Hey, kama wiki mbili hivi hatujaonana. Mwanangu Charles anazidi tu kunenepa, maisha mazuri. Hey, mwanangu Abdullah ndo usiseme. Na wanasema wakati fulani bwana, pesa wakati fulani ikiwepo sehemu sio lazima uambie bwana mimi nina pesa, ila ukitazama pale pale ipo.
Kaka, nikuhakikishia hapa imejaa matatizo.
Sema pesa hawasemi. Uone wewe mwenzako ametulia.
Ndio nakwambia yamejaa matatizo.
Anajua pesa ipo, hana haja ya kuzungumza. Charles uko vizuri?
Mimi kiukweli bwana, namshukuru Mungu, hicho ulichokisema nimekipokea. Hela ninapata kweli na siwezi kukataa, lakini hela ya kunisaidia kusogeza kutatua shida zangu, siwezi nikamkufuru Mungu katika hilo.
Unajua kaka, unajua tabia ya mabilionea huwa hawasemi kama wana pesa. Haya bwana. Kuna michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. KMC walikuwa mzigoni nyumbani katika uwanja wa Uhuru wakiwakaribisha Coastal Union na ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa mzunguko wa 16, wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Mtibwa pia sare ya goli 1-1 na Namungo FC ikawafanya kuondoka na alama moja, lakini walikuwa nyumbani, hivyo mambo hayakuwa mazuri sana kwa upande wao. Kagera Sugar sare ya 2-2 dhidi ya Azam FC, unbeaten run kwa upande wa Azam FC bado inaendelea, wakati Ruvu Shooting wakipoteza dhidi ya Ihefu kwa kichapo cha magoli 2-0. Tanzania Prisons wao walipoteza kwa kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Singida Big Stars, wakati Young Africans wakipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Polisi Tanzania ambayo hivi sasa inaanolewa na aliyekuwa kocha wa kikosi hicho miaka kadhaa nyuma kabla ya baadaye kuja kuwa kama mkurugenzi wa ufundi. Lakini pia Mbeya City walipoteza dhidi ya Dodoma Jiji kwa kichapo cha magoli 2-1, wakati Geita Gold FC wao walipoteza kwa kichapo kikubwa kwenye mzunguko mzima huu. Wao ndo walipoteza kwa kichapo cha magoli mengi, magoli 5-0 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa ufupi, kwenye michezo yote hii ambayo nimeitaja hapa, pengine tukianza mchezo wa KMC na Coastal, Mtibwa na Namungo. Kuna hii miwili iliisha kwa sare, Mtibwa na Namungo, Kagera na Azam FC. Pengine tuanze na hii hapa kwa upande wa Charles, na kwa kwanza pengine kiupendeleo tuanze na Mtibwa, tuanze na Kagera Sugar na Azam FC. Ni mchezo ambao Azam FC wanaendelea kupambana kwenye zile unbeaten ambazo wamezianza hivi karibuni, lakini pia ni mchezo ambao unaweza ukaona Azam FC wanatanguliwa na wanakuja baadaye kuweza kuweka mambo sawa. Mwalimu, mipango yake uliionaje, na kwa namna unavyowaona Azam FC na hii unbeaten run ambayo wamekwisha anza nayo na kwa kasi ambayo wanayo na mzunguko huu wa pili ambao ni walala salama, unaiona wapi Azam FC kwenye michezo kadhaa ijayo?
Mimi kwanza niwapongeze Azam kwa namna ambavyo wameweza kulinda hiyo unbeaten yao hadi sasa, na bado naiona ni timu ambayo inaweza kupata unbeaten, inaweza kupata mechi zingine bila kupoteza katika hizo zinavyoenda, kwa sababu kuna hari fulani ipo kwa wachezaji wao, ile ari ya kupambana ambayo kwa kipindi cha kwa muda mrefu sana tulikuwa tunashindwa kuiona kwa Azam. Ukitazama katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar, ni mchezo ambao kwa timu ambayo wachezaji wake hawajapevuka kwa maana ya kiakili na kiakili ingekuwa ni changamoto kwa Azam kuweza kusawazisha kutoka nyuma na kusawazisha, lakini unaweza kuona jinsi gani ambavyo bado pamoja na kutanguliwa walivyokuwa na utulivu wa kiakili wakapambana na wakaweza kupata bao za kusawazisha na mechi ikaisha kwa sare, kwa sababu moja ya character ya timu bora ni kwamba hata pale inapokutana na katika kipindi kigumu angalau ipate pointi dhidi ya wapinzani korofi kama Kagera Sugar, na hiki ndicho ambacho walikifanya. Inawezekana kwa namna moja au nyingine imewarudisha nyuma au labda imewavuta hatua moja nyuma katika mbio za ubingwa, lakini kupata pointi moja ilikuwa ni crucial kwao kuliko wangepoteza kabisa, kulingana na aina ya mazingira ya mechi ilivyokuwa na ushindani ambao walionyeshwa. Kwa hiyo binafsi ni kisifu kikosi cha Azam pamoja na benchi la ufundi lao kwa namna ambavyo waliweza kuwa na utulivu kuanzia katika aina mabadiliko ya kimbinu na wachezaji ambao waliyafanya hadi wakaweza kusawazisha mabao.
Geoffrey Mwamnyanyi, tuanze kwa kulitazama goli ambalo wanaruhusu Azam FC ambalo tumetoka kulitazama sekunde chache tu zilizopita hapo. Mbali na hili la Idi Nado tutakuja kulizungumzia hapo mbele kidogo. Goli ambalo wanafungwa Azam FC, unapigwa mpira mrefu, anagusa mshambuliaji kidogo, mlinda mlango anautazama. Ni ubora wa mpigaji aliyepiga licha ya deflection iliyotokea kwa maana ya kumpoteza mlinda mlango, ama pia kulikuwa kuna umakini ambao haukuwa sawa upande wa mlinda mlango wa Azam FC kwa maana ya goli ambalo liruhusu Azam.
Ukimlaumu mlinda mlango pale takuwa ni wachoyo wa fadhila kwa mfungaji.
Hii hapa.
Kwangu mimi nafikiri katika magoli yote yaliyofungwa kwenye NBC Premier League mpaka sasa, kwangu mimi binafsi nimelitem kwamba ni goli bora kwangu mimi, kwa sababu haikuwa tu inahitaji upige kichwa, ilikuwa inahitaji ujitoe sadaka kabla ya kupiga kile kichwa ambacho alipiga Yusuf Muhiru.
Goli bora. Kichwa.
Position aliyokuwa nayo, mazingira ambayo alikuwa yuko kwenye msitu wa madefender, unachokiona ni sehemu ya kujitoa sadaka. Lakini angalia anticipation yake, alikuwa anakimbia nyuma ya mstari wa mabeki wa katikati na baadaye akaja akachomoka akitafuta space, lakini akiuangalia mpira. Lakini hebu angalia jinsi ambavyo alivyofanya hiyo diving huku anabadilisha mwelekeo wa mpira, kwa sababu heading ya pale itakiwa iende kwenye near post ya mlinda mlango, lakini ameifreak imekwenda kwenye far post kule. Nafikiri kwangu mimi ni goli binafsi kwangu mimi ndio goli bora mpaka sasa kati ya magoli yote ambayo yamefungwa kwenye NBC Premier League.
Mpaka sasa. Najua wewe unapenda magoli ya mbali na ushasema.
Ili sio la mbali, lakini ni goli zuri.
Lakini limetoka mbali. Limetoka mbali.
Goli zuri. Hiyo ni goli ambalo limefungwa kwenye half cross, kwa maana ya cross imepigwa kwenye half space. Kwa hiyo ni goli zuri kwa Muhiru.
Haya bana. Haya Abdullah, tutazame goli ambalo anakuja kufunga Idi Seleman Nado. Mara ya mwisho anaondoshwa kwenye kikosi kutokana na majeraha na kuwa benchi kwa muda mrefu. Kuna kitu ambacho bila shaka Azam walikikosa kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana idadi nzuri au wastani mzuri wa kumaliza na double digits kwenye ufungaji. Amerejea hivi sasa na amekuwa na uwezo ambao anauonyesha. Tunamuona ama unamuona akirejea kwenye ile double digits ambayo tulimuona nayo misimu miwili iliyopita.
Yeah, anaweza kwa sababu Nado ni mchezaji mshindani na unaweza kuliona hilo hata huku ambapo ametoka mpaka leo yuko hapo, yani huwezi kusema labda yuko hapo kwa upendeleo ama ni kwa bahati mbaya, unajua. Kipo tayari kitu ambacho amekishakifanya tokea huko na kipo kitu ambacho tayari ameshakifanya ndani ya Azam, unajua. Kwa hiyo kufunga goli katika mechi kama hii kwanza ni faida kwa timu kwa sababu walikuwa wamefunga goli kama dakika 62, goli la pili. Wamesalisha wao dakika 60, 67, 68. Kwa hiyo ni kama game inakuwa oni, unajua. Na lolote linaweza kutokea ambao na kweli baadaye unaweza ukaona Idris Mbombo anakuja anafunga goli zuri kabisa. Kwa hiyo kwa Nado ni kitu kizuri kwa upande wa timu, lakini kwa upande wake binafsi pia ni kitu kizuri kwa sababu ametoka katika injury, alafu anakuja katika timu anarejea katika timu anakuta kuna namba kubwa ya wachezaji katika nafasi yake, kuna maingizo ya kina Sopu, wapo kina Tape, yupo tena dogo yule Junior Kipre Junior.
Yeah. Kipre Junior, yes.
Hao pia ni wachezaji ambao wanacheza sehemu ambayo Nado anacheza. Kwa hiyo kuwepo katika mchezo huu kusaidia timu kwa maana kufunga goli ni kitu kikubwa kwake yeye kama mchezaji na kitu kikubwa kwa timu.
Mimi pia nilikuwa nafikiri kwenye hii game nafikiri Kagera wanajua sana kutumia uwanja wao. Lakini Kagera kwa maana ya size ya vipimo vya uwanja wa Kaitaba si uwanja mkubwa sana kama unavyosema Taifa au Chamazi, lakini ukitaka kucheza hapo maana yake muda mwingi ukitazama mechi zinachezwa kwenye uwanja wa Kaitaba magoli yanatengenezwa zaidi kutokea pembeni.
Kwa mantiki gani?
Na Kagera wamekuwa bora sana kwenye ule utatua wa katikati wa Seseme, Ufudu pamoja na Kagawa. Wamekuwa bora sana. Kumbuka walipocheza na Yanga Afrika pale Kirumba, waliwasumbua sana Yanga Afrika mpaka goli la Mzize linakuja kufungwa.
Kirumba. Mzize.
Walidominate almost karibia mchezo mzima.
Wote.
Na hapo ulikuwa unaona kwenye game hii alipotoka Kagawa ukaanza kuona Kagera wanaanza kupata shida eneo la katikati. Sasa unamsifia mwalimu wa Azam kwa sababu baada ya kufanyika mabadiliko ya Kagera, yeye anaingiza watu ambao wanaweza sasa kuchezea mpira moja kwa moja.
Kadena.
Sasa kwa jinsi ambavyo Kagera wanacheza na Azam walivyocheza, nafikiri ilikuwa ni game ambayo ilikuwa ina hauwezi ukageuza kashingo kidogo.
Ukageuza kashingo, unapambana muda wote dakika zote 90.
Lakini kingine cha kuongezea, mimi nadhani kuna ifanyike kitu kimoja kati ya viwili. Either taa ziongezwe katika hivi viwanja ama watu wacheze saa 10, kwa sababu tazama, yani mechi za kucheza usiku Chaza anaweza akasaidia.
Ulikuwa enjoy.
Uwezi hutaki kucheza yani mechi ya usiku alafu ukitembea hivi ukiona kivuli. Na mimi nimeona yani tazama mechi za usiku. Picha ambayo tunaipata tukiwa uwanja wa Mkapa ni tofauti na picha tunaipata kutoka hapa uwanja wa Kagera, na ni tofauti na picha nyingine tunaipata tukiwa Ruangwa kule kwa Majaliwa.
Haya, Jamhuri, Dodoma na viwanja vingine. Shukrani sana.
Kwani
Bila shaka wamekupata vizuri na watalishughulikia hilo. Naona muda unakimbia kweli kweli. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting wao walikipiga dhidi ya Ihefu. Mchezo ulimalizika kwa Ihefu kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Charles Abel, Ihefu chini ya Mwambusi baada ya kumpasua Kinara waka drop tena. Yaani walimpasua Kinara alafu mambo yakawa magumu. Wamerejea tena. Kuna namna yoyote chochote ukiona kimebadilika ama pengine wapewe nafasi zaidi kwa kile ambacho wameanza kukionyesha, ama bado wanatakiwa kutazamwa zaidi, maana wamekuwa na in and out, in and out, graph kama inaenda zigzag hivi?
nadhani EF ni timu ambayo inakuwa ni ngumu kuiwekea dhamana, sababu dhamana inakuja kulingana na consistency.
Kwa nini?
Ukiangalia msimu huu sidhani kwamba kuna wakati EF wameshinda mechi tatu au hata mbili mfululizo.
Mfululizo hamna.
Kwa hiyo ni timu ambayo inakupa leo, kesho haikupi, kesho kutwa inakupa, kesho kutwa inakupa nusu. Kwa hiyo nadhani bado Mwalimu Juma Mwambusi ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo hii run nzuri ya matokeo kuendelea nayo, lakini kwa maana ya kiwango ni hii ni mechi ya Ruvu niliona kulikuwa na commitment fulani, yani kuna commitment fulani ambao wachezaji wake walionekana kama kuna kitu wanakihitaji kwenye mchezo, kwa sababu walikuwa waliwa outclass kabisa Ruvu na wakaonesha klasi yao.
Najaribu kutazama pia pengine nje ya uwanja, pengine Geoffrey unaweza ukatusaidia. Ukijaribu kuangalia mchezo ulivyokuwa mbali na ndani ya uwanja, lakini Ruvu Shooting walikuwa wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa tayari wana kocha mwingine. Wakati huo Juma Mwambusi kwa upande wake bado anaendelea kupambana kutafuta watu ambao wanaweza wakawa wanampa matokeo mazuri kila mchezo. Unaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine pia nje ama kwa makocha kulichangia matokeo ya mchezo huu.
Unajua kocha mpya anapoingia mambo mawili yanatokea. Ama upate ile natural motivation ambayo wachezaji wanakuwa nayo wenyewe kwa ajili ya kumuonyesha mwalimu mpya kwamba mimi nastahili kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, ama wachezaji tactically wavurugike kwa sababu ya mipango anayokuja nayo mwalimu kwa mara ya kwanza.
Ya kwanza, mipango mipya.
Endapo mipango hiyo ina utofauti mkubwa na mipango ambayo mwanzoni ilikuwa inafanywa na mwalimu aliyepita. Sasa ukiangalia game kama hii ya Ruvu, sioni kama ni Malale amebadilisha kitu kikubwa.
Malale Mbwana Makata.
Makata, sorry.
Makata bwana.
Bwana Makata sasa kama amebadilisha kitu kikubwa sana. Ukichukua namna ambavyo Ruvu amecheza na namna ambavyo Ruvu alikuwa akicheza chini ya Charles Boniface Mkwasa, huoni huo utofauti wowote. Ukiangalia mifumo, wachezaji ni almost wanarudi wale wale wale. Na mara nyingi sana mwalimu yote mpya ambaye akichukua timu huwa haingizi moja kwa moja tactics ambazo ni mpya kabisa, hapana. Afanya hivyo vitu gradually kwamba sasa hivi naanza kidogo kidogo napunguza, mwishoni session yake inakuja kukamilika kwenye seti ambayo alikuwa amekusudia. Hii nafikiri kama alivyosema Charles, lazima tuwape credit EF kwa sababu nishawahi kusema, nafikiri tulikuwa tumekaa hapa nikasema EF ina wachezaji waliokomaa. Hakuna mchezaji ambaye anachipukia.
Kweli.
Kwa hiyo umeona kama Chilwa magoli yote mawili yametoka kwenye bidii ya kwake mwenyewe. Na kwa nini imetokea hivyo? Kwa mfano goli ulifunga Ruvu Shooting baada ya kuwa wamegongana, bila shaka kichwani kwake alikuwa anajua nakuja kupresiwa tena, so acha nianzishe huu mpira hapa ili uchezwe kwa urahisi.
Michael Aidan kuweka akiamini ni sehemu salama.
Sasa wakati unafikiria hivyo hujaona nyuma nani anakuja, Wakapishana nayo. Kwa hiyo unaona ndio matokeo ya kuwa na wachezaji wakubwa kwenye timu yao.
Mambo yakawa magumu.
Mimi swali ninalojiuliza
Bado kuna makosa madogo madogo yanaendelea kushuhudiwa kunako ligi kuu ya NBC. Of course umezungumza sana aerial balls na vitu kama hivi ambavyo timu nyingi zikienda kimataifa wanapata changamoto. Mfano hiyo ambayo unalizungumza sasa ambalo Obrey Chola Chirwa alinufaika nalo, lakini pengine tutazame mchezo mwingine. Naona muda unakimbia kweli kweli. Mbeya City wakiwa nyumbani katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, mambo ni magumu, wanapoteza dhidi ya Dodoma Jiji ambayo pia bado nayo kama inajitafuta hivi. Abdullah.
Tupo raundi ya pili. Na raundi ya pili ni raundi ambayo
Lala salama hii.
lala salama. Kwa hiyo wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Jioni mahesabu. Japo kuna watu bwana msimu uliopita walizindukia raundi ya pili Geita kama unakumbuka.
Na kumbuka ni kweli Geita. Na ni kweli.
Lakini kwa ni baada ya usajili.
Na hata Dodoma Jiji wenyewe sio kama labda unajua kuna siku mnaweza mkashinda mechi sio kwa kutukana nyie labda ni nyie bora sana ama ni vipi. Pia mapungufu ya mpinzani. Tazama ile goli analofunga Hassan Maulidi na Christian Ziga.
Zigana.
First touch yake amekosea, ametuliza mpira umeenda kule. Kuna mabeki, kuna walinzi karibia wanne pale. Lakini ule uharaka kwenda kuutoa ule mpira haukuwepo. Christian Ziga ameenda mpiga shuti goli. Kwaona wana matatizo ni mengi. Kila timu hao wote ni watu ambao wana matatizo. Mbeya City walioanza raundi ya kwanza na katikati ya raundi ya kwanza sio Mbeya City hao ambao unawaona.
Hivi sasa.
Sijui ya nini kimetokea, na hata Dodoma Jiji wenyewe pia. Mechi hii ndo kama vile kusema Chaza anasema sio kuzindukia, kuna kitu Chaza amekisema EF kuhusu EF.
Umezindukia.
Wanashinda leo, kesho wanasare, wanafungwa, afu baada ya mechi tatu na nao wanaibuka kupatana ushindi.
Najaribu kuitazama Mbeya City hii na kile ambacho walianza nacho mwanzoni mwa msimu Charles Abel, bado unaonekana kuna ugumu licha ya Sixtus Sabilo kuendelea kuonekana kwenye orodha ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye upande wa kuassist na kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa.
Tazama.
Kinachowakumba hivi sasa Charles, unaona ni nini?
Na kwanza changamoto kubwa ya Mbeya City ni kwanza ni makosa binafsi. Unajua wanasema kama haufungi basi usifungwe.
Usifungwe.
Sasa changamoto kubwa ya Mbeya City katika kipindi ambacho wana struggle Sabilo, yani watu wake wa mbele wana struggle kurudi katika yale makali yao.
Kupata matokeo mazuri.
Kumekuwa na makosa mengi ya binafsi ambayo yamekuwa yakifanywa na wachezaji wake wa ulinzi. Hasa ukitazama walinzi wa kati wamekuwa sijajua ni wana mwalimu approach yake mwalimu Mubiru anataka wacheze katika namna gani ya ulinzi, ama kucheza kwa zone ama kucheza kwa individual.
Goli lao.
Lakini tunaamini unapokuwa unafanya zone marking, maana yake unatakiwa wewe katika mstari wako wa ulinzi uhakikishe unakuwa na namba kubwa pindi unapokuwa unashambulia, kwa sababu lengo linakuwa ni kwamba iwapo mmoja anafanya makosa, maana yake mwingine anakuwa na nafasi kubwa ya kuclear makosa. Lakini ukiangalia katika hilo hulioni kwa walinzi wa Mbeya City. Lakini ukisema kwa mfano unafanya individual marking, bado wamekuwa na struggle kwa sababu magoli mengi ambayo opponent wamekuwa wakiyapata ni makosa yanayotokana na delaying ya defender aweza kummark mchezaji ambaye ana mpira au ambaye hana mpira. Kwa hiyo nadhani mwalimu Abdalla Mubiru ana kazi mpya ya kurudi katika chumba cha kujifunzia na kuwarudisha wachezaji wake katika kufuata zile basics muhimu ambazo pengine zina leo hii zina wagharimu.
Na kuangalia mipango yake ambayo amekuja nayo.
Kennedy, ujue hapo kuna jibu linaweza kawa ni rahisi tu. Tulishaulizanaga hapa, timu hizi ambazo ni mid table ni timu ipi ambayo ina consistency ya kushinda michezo kwa mfano mitano mfululizo?
Hamna.
Nyingi zina struggle sana, wanapambana.
Sasa ukitaka zaidi
Sio zina struggle, jibu hamna.
Wapo unakuta wanaenda mechi tatu. Kwa mfano Mbeya City kuna watu wanaenda tatu,
nasema tano mfululizo, yani anashinda
Tano.
lakini kufika mbele
mfululizo 8.
Hamna, hamna, hamna.
Hamna eh?
hamna.
Alishafanyaga vizuri Mbeya City huyu ule msimu aliopanda tu akina Mugane.
2012 13.
Baada ya hapo hakuna timu nyingine. Nini kinatokea? Hizi timu za mid table ukitaka ishinde inahitaji kuwa na form bora na wachezaji wake kwa msimu mzima. Vinginevyo kinachotokea hapo, siku timu fulani, timu A ikiwa kwenye form imeshuka kidogo, hii iliyopanda kidogo, hizi mid table ndio inapata matokeo.
Kwa hiyo form ni ya timu nzima, mchezaji mmoja mmoja.
Kwa mid table ili ishinde lazima unahitaji nani form ya timu nzima.
Timu nzima. Timu kubwa hata mmoja akiwa kwenye form anaweza akasaidia.
Anaweza kukusaidia vizuri kwa sababu daraja linatofautiana
Lakini
Haya bwana.
daraja.
kuna kitu kingine, unajua mimi miongoni mwa vitu ambavyo pengine niwape challenge makocha wa hizi mid table team pamoja na zile lower level team, hatujui utambulisho wao ni upi.
Kiuchezaji.
Unakumbuka msimu wa 2020 21, 19 20 nadhani Prisons walijitambulisha kama timu ambayo ina very solid defensive.
Kujilinda.
Yaani ilikuwa haifungi magoli, lakini
Na
Ilikuwa msimu
kuifunga Prison, kupata goli dhidi ya Prisons.
aggressive sana.
misimu miwili, 2018 19, 19 20.
Yaani kuna msimu Prison walicheza mechi 9 hawajafunga goli na hawajafungwa
Walikuwa wagumu sana.
Goli.
Hawajafungwa goli.
goli. Kwa hiyo lazima hizi timu wakati mwingine pia zijitambulishe, kwa sababu utambulisho wa timu ndio unatengeneza hata daraja zuri kwa mwalimu. Yaani kwamba anajulikana mwalimu yule, ukutana naye wafuadi zako zikae.
Ni kama Jose ama Guardiola.
Mourinho.
Yaani ukimuona Jose cha kwanza unajua kitu gani ambacho kipo.
Au kusema leo unaenda kucheza na Wolves.
Na ukimuona Pep unajua ni kitu gani.
Unajua sasa
Haya bana. Mchezo mwingine mkubwa wiki iliyotoka kumalizika ulikuwa ni kati ya Tanzania Prisons ambao tumewatazama hapa, walikuwa na Singida, lakini pia mbali na michezo pia ambayo imetazamwa kwa kiasi kikubwa ni huu hapa. Singida Big Stars mbali na kuwa wanashinda, japokuwa wameondokewa na mastaa wao, nadhani Pio de Cruz tumesikia, Pio de Cruz tumesikia kwamba ameshatambulishwa kwenye timu nyingine huko, lakini mjadala mkubwa hapa mbali na Singida kupata matokeo mazuri ya 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons Mumnyanyi, Meddie Kagere sasa hivi tunamsoma kwenye orodha za wafungaji bora tofauti na alivyoanza. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao msimu uliopita ulikuwa unamtetea sana, hasa ambapo watu walikuwa wanasema kwamba pengine hawaoni makali yake. Tumtarajia anaweza akarejea kwenye fomu ile.
Sasa kama ameanza kurudi kwenye namba, maana ni kwamba anaweza kurejea. Unajua kinachozungumza kwa Medi ni daraja lake. Mchezaji ambaye ameshakuwa mfungaji bora Kenya na Gor Mahia, kaja Tanzania, ameprove hivyo akiwa na Simba, na sasa anakuja akiwa anaonyesha hiyo namba akiwa na Singida Big Stars.
Mwamba bana huyo.
Kilichokuwa kinamtesa Medi kilikuwa ni issue tu ya saikolojia na mazingira mapya, anatoka Simba kwenda Singida. Kumbuka pia hata alivyotoka Simba hajatoka tu akiwa yuko kwenye hali bora kwa maana ya kwenye kisaikolojia. Kumbuka ameondoka Simba wakati Mwalimu Zola amefanyaje? Amekuja.
Amekuja
Na aliondoka na timu akaenda nayo
Morocco.
Pre-season.
pre-season. Akiwa kule ndo tunaona akirejea yeye wakuja kufanya negotiation pamoja na uongozi wa Simba.
Yeye na Luanga. Luanga.
Mpaka inafikia Medi anaachwa, lugha nyepesi, kwa kuna vitu vingi sana vimetokea hapo katikati. Sasa kwa mchezaji ile kama alikuwa anaamini yeye tumaini lake bwana anataka kucheza kwenye timu kama Simba, alafu ghafla ndoto yake ya kuendelea inafanyaje? Inakatishwa. Lazima huku kichwani apoteane. Na ndio maana alipoachwa tu na Simba, alipoondoka tu Simba wakamtangaza Singida Big Stars. Sasa ilikuwa ni kuzoea mazingira mapya, lakini vile vile ilikuwa ni kutengeneza chemistry mpya na hawa watu. Sasa hivi Medi anavyocheza, at least kina Deus Kaseke, unamuona Gian anaweza kuelewa mikimbio yake, ndio maana anafunga magoli. Lakini ile ya mwanzoni ya accuracy ambayo alikuwa anapata nafasi nyingi anakosa, ilikuwa ni issue tu ya kurekebisha eneo lake la saikolojia, ufundi wake umerejea.
Na kingine
Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya sasa hivi, nafikiri kama timu itaendelea kumsaidia kuwa katika ubora, Medi anaweza kurejea vizuri kabisa akafunga magoli mengine.
kinachomsaidia Kagere, yani hiyo maturity yake ambayo ipo hapo. Ujue inawasumbua wachezaji wengi sana. Mkumbuke mchezaji kama Mohamed Ibrahimu, baada ya kuondoka Simba nini ambacho kilienda kumtokea mbele ya safari. Maturity yake yani. Lakini Medi tayari amecheza sehemu nyingi. Unajua unapokea tu, unapokea tu bwana, haya ni maisha. Natakiwa maisha hata Singida pia yapo, Prison maisha yapo.
Yaani anachokionyesha Medi sasa na anachokionyesha Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza.
Geita.
Lakini mchezaji mwingine kama unaachwa na Simba, unaachwa na Yanga, bosi, watu wanapotea hapo. Wanapotea hapo. Lakini mtazame Saido, mtazame Medi.
Sasa kila mtu anammezea mate.
Yaani unapokea, ukishapokea inakuwa rahisi kufanya vitu vingine. Na hata performance nzuri za kina Ndemla na Kaseke. Mimi kila siku Ndemla unamwambia rafiki yangu, sasa hivi yupo katika timu ambayo ya daraja yake. Yaani Ndemla anufaika na Singida na Singida pia wanufaika na Ndemla. Kwa hiyo kila mmoja amempata mwenzake. Ndio naye Kaseke ni hivyo hivyo. Huku Simba huku ama na Yanga demand ni kubwa.
Mambo ya
Yaani watu wanakuja pale Mkapa wanataka zaidi ya kile ambacho unaonyesha. Na sio kama hauwezi, lakini muda mwingine unakosa hiyo time. Lakini tazama leo hii Ndemla anavyocheza na Singida, yani yuko huru. Anaweza labda akacheza vibaya mechi hii ama kwa ajili kwa matukio kadhaa, lakini baadaye Inakuwa fresh.
Mambo yanakuwa magumu, lakini ni kukubali tu matokeo. Ukishakubali kwamba sasa hivi naenda timu fulani, unaweza ukadeliver na mambo yakawa mazuri.
Inakuwa ni rahisi. Yeah.
Mchezo mwingine ambao ulikuwa ni wa kwanza kwenye raundi ya 16 pigwa katika dimba la Uhuru, KMC wanafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union wakiwa nyumbani katika uwanja wa Uhuru.
Ndio Makanga.
Charles, Coastal na wenyewe bado kama bado wanajitafuta hivi.
Mimi nadhani mechi iliyokutanisha wanaojitafuta wote.
Chazi.
Ya, kwa sababu ukiangalia KMC na wamekuwa wamestruggle sana hapa kipindi cha katikati.
Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imekutanisha wanaojitafuta.
Na KMC mikoani wamepasuka pasuka sana.
Yaani ilikuwa ni mechi ambayo inakutanisha kuna wakati mpira huu unaendelea, usiku moja kabla ya mechi tulikuwa tumekaa mahali, kuna mdau mmoja wa mpira alikuwa amefiwa na mama yake. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa, kulikuwa na viongozi wengi wa mpira, kuna baadhi ya viongozi pia wa Coast walikuwepo. Na hata KMC. Mimi nikawatania ndugu zangu wa KMC nikamwambia mnapokutana na Azam KMC mnakuwaga kama Real Madrid au PSG au Man City. Umeona? Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani hakukuwa na tofauti kubwa kwa maana ya mbinu na ubora ndani ya uwanja.
Ya kiuchezaji.
Yaani hii moment ya goli ndio ilikuja kuleta utofauti mkubwa wa mechi wa mechi na matokeo kiujumla. Lakini changamoto ambayo naiona kwa timu zote mbili, bado walimu wana kazi kubwa sana ya kufanya katika viwanja vya mazoezi, kwa sababu sometimes wachezaji wanaonekana kama kuna kitu ambacho walianza nacho mwanzoni mwa msimu. Yaani ukiziangalia hizi timu zote mbili kama kuna kitu ambacho walianza nacho, lakini katika hizi mechi za hivi karibuni kama kimeshuka. Sasa tunakwenda katika mzunguko wa pili. Kuanza kama hivi ni vizuri, lakini mwalimu lazima waangalie ni maeneo gani ambayo wachezaji wao urudi. Unajua player improvement ni kitu kikubwa sana, kina maana kubwa sana katika ligi, kwa sababu ligi ni marathon na sio mechi za mtoano.
Au sio? Haya bwana, Charles Abel huyo anamaliza hivyo, ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, tuko naye hapa. Siko naye peke yake, niko na Abdullah Mkienge pamoja na Geoffrey Mnyanyi. Jina langu ni Kennedy Moses. Michezo mingine mikubwa wiki iliyotoka kumalizika ni Mbeya City, Geita Gold wao walimenyana na Simba Sports Club, wakati Young Africans wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Hii ndio michezo ambayo tutakuja kuitazama baada ya mapumziko mafupi. Mimi ni Kennedy Moses, usiondoke. Shukrani sana kwa kuichagua Azam Sports 1 HD. Karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel, Abdullah Mkenge pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Nilikwambia kwamba tutakuja kuzitazama timu mbili ama vijeba wawili kutoka Kariakoo Dar es Salaam ambao wamecheza mchezo wa mzunguko wa 16, na tuanze na Young Africans. Hawa walikipiga dhidi ya Polisi Tanzania na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0. Binafsi navutiwa sana kujadili hili na pengine tuligusie. Nianze na Geoffrey Mwamnyanyi. Mchezo Yanga anashinda goli 3 dhidi ya Polisi Tanzania, lakini ukitazama haikuwa habari kubwa kama kiwango cha Clement Mzize. Yaani ukijaribu kuangalia namna ambavyo hizi mambo zimekuwa zikizungumzwa hasa kwenye michezo ya hivi karibuni, bwana mdogo amekuwa akizungumzwa kwenye uwezo mkubwa sana, na namna ambavyo anadeliver ni kama kuna kitu ambacho anacho. Tunaweza tukasema Yanga wamelamba dume kutoka kwenye kile ambacho wamekizalisha wao, kwa maana ya kikosi B, sio?
Mzinze. Clement, kama ulimfuatilia kwenye mashindano ya vijana itakupa picture, yes, itakupa picha ni mchezaji mwenye kipaji cha aina gani.
Azam Complex Chamazi.
Niliwahi kusema nikasema Clement ni complete center forward na ni complete striker. Haya majina mawili hayatoki tu kwa bila kuwa na sifa zake. Kuwa striker ni kucheza kwenye lile eneo la pale juu la umaliziaji, lakini unakuwa na uwezo wa kutembea kwenye hilo eneo lote kwa kunusa uhatari uko wapi na utumie hizo nafasi. Lakini kuwa striker pia kunabeba principle tatu za ushambuliaji: uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kusapoti nafasi na uwezo wa kutumia nafasi iliyotengenezwa. Clement anayo hiyo kitu. Lakini kuwa center forward ni uwezo wa kukaa kwenye lile eneo la umaliziaji ukalishwa na maeneo mengine na ukawa na uwezo wa kuweza kuconvert hizo nafasi kwa nini? Kuwa magoli.
Kuna mshambuliaji wako unamzungumzia hapo, tuendelee.
Sasa Clement yeye ana hizo sifa zote, na ambacho kikubwa anacho Clement ni determination.
Zote.
Yaani anapoingia uwanjani nafikiri huwa ana maadhimio kichwani kwamba nikifika at least niweze kufunga goli langu.
Uliona mechi iliyochezwa kule Kirumba dhidi ya Kagera Sugar, alifunga goli. Goli alilofunga ni kama vile mshambuliaji ambaye mwenye uzoefu sana, kwa sababu aliiba mikimbio akajitolea, alafu akaenda akafunga lile goli.
Na akasoma hesabu za kipa kwenye kufuata mpira.
Goli ile alilofunga hapa ukilitazama unaweza ukasema huyu ametokea wapi, lakini nini ambacho kimefanya afunge lile goli ni kitu ambacho wachezaji wengi sana wanacheza kwenye hilo eneo hawana, tunakiita speed reaction. Yaani anticipation yako kwamba mpira utaanguka pale, mwili wako utakubaliana na akili yako utakubaliana na mwili wako utakubaliana na akili yako unachokiwaza.
Au mwili utataka au akili itataka, mwili utakataa.
Akili inakwambia ule mpira utaanguka, unatakiwa uende ukaucheza, lakini wakati unataka kuondoka umefanyaje? Umechelewa. Na hiko kitu wanacho washambuliaji wachache sana. Amekuwa nacho Fiston Mayele, anacho Moses Phiri, anacho Meddie Kagere,
Huyo ndo sana kuliko wote.
alafu anacho
Nani? Moses Phiri.
Na Kagere.
Anwar Jabil. Yani ukifanya makosa tu kidogo wameshafika kwenye hilo eneo na wamekufunga.
Kuadhibu.
Hata Pape Ousmane Sakho amekuwa nacho na Faisal Salum anacho. Yaani ukiangusha tu mpira ambao ni wa kuwania 50-50, yeye anakuwa wa kwanza kwenda kucheza. Sasa ukiangalia kwa jinsi ambavyo alikwenda akafunga ile goli, kwa mchezaji mwingine ili kuweza kuwin ule mpira alitakiwa kuwa kwenye offside position. Lakini yeye alifanikiwa kutoka kwenye onside position na akafanikiwa kwenda kufanyaje, kucheza kabla goalkeeper aje kucheza.
Hajaugusa.
Kwa hiyo nafikiri kama kutakuwa kuna consistency ya ukuaji, kwa sababu bado ni kijana mdogo, hawezi kuwekwa saizi kwenye mizani ya kina Fisto, wachezaji washambuliaji wakubwa, lakini nafikiri akiendelea kupata nafasi Yanga watakuwa wamenufaika kutoka kwenye kapu lao wenyewe walilotengeneza.
Lakini kwa kuongezea mimi binafsi pia navutiwa na huyu bwana mdogo.
Kuna jambo utakuja Clement.
Lakini ya Clement, lakini tunapaswa kumwacha aendelee tu kucheza. Nimeona mijadala, sijui kuna mtu angesema sijui zaidi ya Mayele, sijui na nini na nini na nini. Kiukweli haimjengi. Kwa sababu Clement sio wa kwanza. Msimu uliopita hapo kuna vijana walikuja ambao tuliona kabisa yes. Msimu wa nyuma yake tena. Yaani kila msimu unakuja na mtu.
Na walikuwepo wengi wakina Rashid Juma Simba walikuwa wanazungumzwa hivyo hivyo, nani
Yaani tazama.
Afadhali kina Rashid alikuwa anacheza kwenye maeneo ya pembeni. Zungumza watu kama kina Adam Salamba.
No, yani yoyote yule, yoyote akishakuwa tu kijana, akishakuwa kijana tukuja.
yote ambaye ametokea chini kupandishwa.
Tukishaanza hizo kelele. Unajua? Mwisho wa siku kijana anakuja anapotea. Kwa hiyo kwangu mimi
Alikuwa mfungaji bora ni Salima yeye.
Salim yeye.
Salimu yeye.
Yuko
Yani bora Salimu, achana Salimu yeye. Salimu yeye anakuja ni ameshakomaa tayari. Of course alikuwa na struggle tu. Lakini mimi nazungumza kwa upcoming. Hao akina Rashid Juma, sijui akina nani wale, akina ndo huyu Mzize, kina
Dennis Nkane,
Upcoming wako wengi wakina Kane,
Dennis Nkane. Vijana hawa wanapaswa kucheza. Sisi akija, uje kumbuka kuna kitu alikuwa anakifanya Welbeck, kipindi kile anakuwa Welbeck.
Jenny, Arsenal.
Manchester iko Manchester Welbeck. Akifunga Welbeck alikuwa anashangilia kama ile ya kama Mfaransa Cantona. Anainua kola jezi yake afu kama anatamba hivi. Ferguson akamwambia, mzee wangu haujafika huko. Ambia wewe next time ukifunga unatakiwa upige makofi unarudi kiwanjani. Kwa hiyo hata kwa kijana mimi nadhani tunafurahi kuona, lakini tuambie safi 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 basi ishe. Lakini tukishaanza unajua huyu tunamtengenezea picha kubwa yani ambayo hata yeye mwenyewe sasa baadaye atakuja kupotea, na mimi sitamani kwa wadogo akipotea.
Charles Papa Mwinyi Zahera ametoka Young Africans, yuko Polisi Tanzania sasa na alikutana na waajiri wake wa zamani. Tunaweza kusema bado hajapata dawa sahihi ya kuwasaidia Polisi Tanzania au ni mapema sana?
Unajua by the way ni mapema sana kwa sababu ukiangalia Mwinyi hajatimiza hata mwezi, sidhani kama ameshatimiza mwezi tangu ameanza kwa
Ndio mechi ya pili ya tatu.
ndo ni mechi yake ya kwanza ilikuwa ya FA.
Mechi ya kwanza FA.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yake ya pili. Sasa unaingia katika mechi ya pili, wakati huo yeye mwenyewe Mwinyi kabla ya mchezo inasemekana alishawakataa wachezaji 12 wa Polisi. Yaani maana yake quality ya kikosi chake anaamini iko chini. Na siku moja nakumbuka siku mbili kabla ya mechi aliyojua kuhusu mchezo kwa mfano dhidi ya
Bado.
Na asilimia 80.
Yanga, aliongea ukweli kabisa akasema ukipima ubora wa kikosi changu na ubora wa Yanga, kama ningepata nafasi ya kubashiri ningeipa Yanga. Kwa hiyo yeye mwenyewe ukiangalia kama kauli hiyo inatoka kwa kocha,
Unadhani haikuwa mind game labda?
mimi sidhani kama ni mind game.
Hakunaga yani amepima quality.
Ama mind game
Eh?
Na hata ukiangalia namna ambavyo Polisi walicheza mchezo dhidi ya Yanga, unapata picha ya kile ambacho mwalimu Mwinyi alikuwa anakifikiria.
Kile ambacho alikizungumza kwa maana kwamba hawakuingia kwa ajili ya kushambulia.
Kwa sababu ukiangalia muda mwingi Polisi walikaa nyuma. Unapokaa nyuma maana yake unategemea unamaanisha nini? Kwamba mwalimu ameheshimu ubora wa wapinzani ambao anakutana nao. Na hii ni mechi ambayo kama sio hodari wa golikipa, mimi naweza nikasema pamoja kwamba alifungwa baadaye goli 3, lakini Polisi walikuwa wamefaidika sana na ubora wa golikipa wao, vinginevyo ilikuwa ni aibu.
Kwa Papa unajua Mwenye Zahera ni kama yeye ni mwalimu mzuri, lakini vitendea kazi hana.
Hana.
Na ndio maana uliona kwa mfano kwenye hii game Polisi waliingia wakiwa na wametumia energy kubwa sana kipindi cha kwanza.
Yes.
Kipindi cha pili endurance ikawa imesha drop, wanaanza sasa kukabia macho.
Wanaanza kupasuka na kukubali.
Lakini
Charles pamoja na Abdullah, kuna hiki pia pengine tukigusia kabla tujahama kwenye huu mchezo wa Young Africans, watazame pia Simba Sports Club. Kasi ya ufungaji na kwenye michezo mfululizo hivi sasa ya Fiston Mayele imepungua, lakini ana uwezo wa kufidia uwezo ambao amekuwa akionyesha ni kwamba ana uwezo asifunge hata mechi mbili tatu, ila akafidia kwenye mchezo huu.
mechi tatu Mwamba alitia goli 3 3 6 2 8.
Alipiga goli nyingi sana. Sasa najaribu kutazama kuna haja ya Young Africans kutumia dirisha hili dogo kutafuta striker mwingine ambaye walau anaweza akampumzisha Fiston wakati fulani, pia aweze kupumzika na kugain momentum nyingine.
Kabisa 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 kabisa. Kwangu mimi naunga mkono hii ulichokisema kwamba Yanga wanapaswa kuwa na striker mwingine. Mtazame Makambo ambaye ni backup ya Mayele. Ana ups and down ambayo nakumbuka mara mwisho alitoa labda 100 ya 100. Ilikuwa tuko Arusha pale Sheikh Amri Abeid kwenye pambano dhidi ya Coast finali.
FA sio?
From there sijamuona tena. Na hatuwezi kukaa hapa tukamkaunti bwa mdogo Clement eti kama ndo backup ya Mayele. Hapana. Yanga wanapaswa kurudi sokoni na kumtafuta mtu ambaye atakuja kumsaidia kazi Mayele. Ili siku Mayele labda hayupo, anatakiwa acheze huyo. Siku yupo, labda wanatakiwa wacheze wote au kwa namna yoyote ile, lakini Yanga wanapaswa kuwa na backup ya Mayele.
Charles,
Mimi naona Yanga na shida tu, yani sijaona tatizo la Mayele kutokuwa na hiyo. Kwa sababu bahati nzuri Yanga kinachowasaidia kikubwa wameagawa mabao katika maeneo tofauti tofauti uwanjani.
kwa maana ya safu yao ya kiungo mabao yamebalance.
Unajua hiyo ndio silaha kubwa ambayo Yanga inaibeba, kwa sababu leo unaweza ukasema
Lakini striker muhimu Chazi.
no, kwa sababu lazima tukubali kwamba hata huyo striker ambaye anakuja lazima kama yani anakuja kuna muda wa adaptation.
Kwa sababu uko mbali. Samani, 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 samani.
Ngoja kwanza.
Subiri hapo hapo. Timu yako wewe, subiri timu yako ya Arsenal. Timu yako ya Arsenal. Ameumia mshambuliaji wa Brazil yule. Nani yule?
Jesus.
Jesus. Arsenal mabao yao wameagawa katika sehemu nyingi. Anafunga Saka, anafunga Odegaard na kuna mechi zaidi ya 6.
Martinelli.
Amepitisha hajafunga nani huyu nani aliumia huyu nani?
Jesus.
Jesus.
Jesus. Lakini kwa nini Arsenal unajua kama tunatakiwa tuende sokoni?
Sasa ukiangalia kwa mfano priorities za Arsenal, ukiangalia leo ni Mudryk ambaye ni winga. Ukifuatilia priorities zote za Arsenal ni Arteta anatafuta winga.
So striker.
Sio striker. Wewe fuatilia, inawezekana una shida hujafuatilia.
Nafikiri kwa Yanga Afrika, sio tu Yanga, timu yote inahitaji at least kuwa na wachezaji wawili wa the same position, at least kuweza kutengeneza hiyo balance.
Yes, Geoffrey. Option.
Na kama ukimchunguza Fiston, sijui mimi labda mtazamo wangu, nafikiri kama Fiston kama ana majeraha hivi, yani jinsi anavyocheza sio Fiston yule wa michezo mitano nyuma kule, ni kama vile kuna kitu ana struggle nacho. Hata ile flexibility turning yake sio ile ambayo Fiston amekuwa nacho. Ambacho kinamsaidia Fiston kufunga haya magoli ni determination anayokuwa nayo anapoingia uwanjani. Lakini ule ufanisi wake ambao tunaufahamu Fiston Mayele, kuna nyakati nilikuwa naangalia au ni fatigue, lakini unakuta amepumzika, akirudi anapitia hicho hicho. Bila shaka kama ni Yanga Afrika wanataka kutafuta mtu, watafute mtu ambaye si kwamba sasa hivi Yanga wanapungua kwenye namna ya kucheza, ndicho ambacho Chazi anakisema. Magoli yanafungwa, timu inaonekana inafanyaje? Inacheza.
Anacheza.
Sasa kuna siku ambazo utakuwa unamhitaji kweli mtu kama Fiston na hayupo na hawezi kuwepo, unafanya kitu gani?
Mayele na hayupo na hawezi kuwepo.
Ndio hiyo nafasi. Alifunga goli nanili Mzize kwenye ile nanili
Mzize Clement.
Mechi ya
Mkoani kule.
game ya Kagera, lakini tulikuwa tunaona jinsi ambavyo pale mbele watu walikuwa wanafanyaje, wana struggle mpaka anakuja kuingia bwana mdogo anafunga lile goli.
Kagera wana rotate.
Mamlaka alionayo Fiston akiwa uwanjani tofauti na wakiwa na Clement.
Yani automatically mtu beki akimwangalia, huyu ni Fisto, huyu ni Clement, anaanza kufikiria namna mizani, lazima amfikirie zaidi.
Katika mizania.
Nafikiri kuna mtu anahitajika kuwepo pia.
Haya bana, tumewatazama Young Africans, tuwatazame Simba Sports Club sasa ambao walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Geita Gold. Mjadala mkubwa hapa kwenye mchezo kati ya Geita Gold na Simba Sports Club ambao ulipigwa Mwanza huko. Ukitazama Abdullah, namna ambavyo game hii ilikuwa, mbali na kuwa Simba ameshinda goli 5, ila Chama anaimbwa sana. Bado ubora wake unapaswa kuendelea kuwa mjadala, na ni kweli kama inavyozungumzwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea kunako ligi kuu ya NBC.
Kabisa.
Kwa nini?
Swali zuri sana. Na nitazungumzia katika engo zote mbili. Ujue uko nyuma ligi yetu ilikuwa na wafalme. Tena kutoka nje alikuwepo kina Emmanuel Okwi, waliwahi kupita hapo kina Kipre Herman Cheche, waliwahi kupita kina Haruna Niyonzima. Kipo walichokifanya katika ligi yetu. Lakini wanajitofautisha na Chama katika engo moja. Engo ambayo when come to katika mashindano ya kimataifa. Leo hii ujue Simba kucheza labda mfano kama kwenye group stage sio story ambayo labda mnaweza mkakaa mkasema la, unajua.
Kubwa hii.
Na katika hiyo miaka minne, katika miaka minne ambayo Simba wamecheza group stage, Chama kama Chama yeye binafsi ana mchango zaidi ya 40% yeye binafsi Chama. Kwa hiyo kwangu mimi sishangai hiki anachokifanya na unaponiuliza kwamba anastahili kuwa miongoni mwa wachezaji bora waliocheza katika ligi yetu, kwangu mimi ni kwa 100% kwa sababu alichokifanya jana nadhani ni majibu kwa kakaangu Ahmed Kivuyo ambaye kabla mechi alisema Chama ni mchezaji wa kupiga chenga moja. Of course naheshimu maoni yake, lakini mimi sielewi yani Kennedy, labda mnaweza mkanielewesha. Kwani labda ukiwa afisa habari wa timu katika hizi timu zetu sasa hivi hautaki labda kuongea ukweli?
Kaka, sasa ukishakuwa msemaji au afisa habari unatetea brand yako.
Sasa unajua mwisho wa siku, yani mwisho wa siku sasa shida sio kutetea.
Sema unaweza ukatetea brand yako, unaweza ukatetea brand yako pasipo kushambulia wengine.
Unadhalilika, unadhalilika, unadhalilika. Tazama hapo, huyo anasema Kivuyo anasema kuhusu Chama, mchezaji anapiga chenga moja anaenda huku kama anarudi huku. Tutaona tarehe 18 tuna mabeki wa kumzuia, ndio vile.
Charles, najaribu kutazama huu mchezo na viwango ambavyo vilionyeshwa na baadhi ya wachezaji wa Simba kama ulichokuwa umekizungumza, kwa maana wenyewe magoli wamegawana sana, kwa maana ya kwamba washambuliaji wanafunga, viungo wanafunga, lakini
Kibaya zaidi Fili hajafunga, mfunga magoli 5.
mbali na mjadala wa Clatous Chota Chama, lakini kingine kikubwa ambacho kimezungumzwa ni namna ambavyo Simba imeanza kucheza hivi sasa. Kwenye michezo kadhaa hapo nyuma iliyopita, hasa ambayo Guardiola alipoteza poteza kidogo, Guardiola mnene, kuna namna Simba ilianza kuzungumzwa kama kuna kitu kinakosekana, na kuna wakati wakapatwa na changamoto ya majeraha kwa baadhi ya wachezaji, kufungiwa kwa Chama, mambo yakawa magumu. Namna Simba inavyoonekana hivi sasa imeanza kuridhisha machoni mwa watu kama kile ambacho kinazungumzwa kama kinakuwa kinakosekana kwenye michezo kadhaa nyuma iliyopita
Yeah, of course ukiangalia Simba inavyocheza sio tu inashinda, lakini kuna ile tunasema commanding victory. Yaani ni ushindi ambao unaitambulisha timu hii kama ni timu ya daraja fulani na ni timu kubwa. Na ukitazama wamecheza karibia, hii ni mechi ya tatu mfululizo wanacheza katika viwanja vya ugenini, viwanja ambavyo imezoeleka Simba sio tu wana struggle kupata point, lakini hata namna ambavyo wanacheza possession yao imekuwa iko chini.
mkoani. Mpira unakuwa mbovu kidogo.
Lakini ukitazama hizi mechi zote tatu ambazo wamecheza, ukiangalia ukianzia katika uwanja wa Ushirika Moshi dhidi ya Polisi, ukija katika mchezo dhidi ya Coastal na ukija katika mchezo dhidi ya Geita, Simba sio tu amepata ushindi, lakini unaona ile possession ya mpira imefanyika. Mimi nadhani advantage kubwa ambayo mwalimu amekuwa nayo ni kurudi kwa kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa ni majeruhi. Kwa hiyo anaingia katika mchezo akiwa na option nyingi za ndani, yani kwenye karatasi yake ya upangaji wa kikosi. Ukitazama kwa mfano mchezo kama huu, anaingia Akpani akiwa yuko fiti, akina Mohamed Ouattara, akina nani, mpaka wakati mwingine mwalimu unaona inabidi tu aingize angalau nao wakapata ile game time. Kwa hiyo nadhani mwalimu amekuwa na kikosi ukubwa wa kikosi chake umezidi kuongezeka katika dakika hizi za mwisho, lakini pia umeona hata Kuna commitment fulani imeongezeka kwa wachezaji.
Kwa wachezaji. Geoffrey, tutazame sasa race ya ubingwa.
Naam.
Young Africans kinara, Simba anafuata, Azam FC. Mechi zilizosalia kwao wote hivi sasa ni 14. Wote washacheza mzunguko wa 16. Mchezo 14 mkononi. Mbio za ubingwa zikoje kwa haraka?
Kwanza unafikiri kuna haja ya kurekebisha kauli yako ile ya kwamba Chama ndio mchezaji bora aliyewahi kutokea kwenye ligi yetu.
Ni miongoni
Akisema miongoni tutakubaliana.
Lilo lilikuwa ni swali.
Alikuwa ni swali.
Unajibu kwa mtazamo wako wewe.
Okay.
Sio msimamo wangu, ni swali.
Maana sasa kwa kuna kina Zamon Mogela walikuwa ni hatari.
Lile ni swali.
Okay. Mbio zilivyokaa zinaenda pia, angalia kwenye namba. Young Africa points 41. Simba 37, tofauti ya pointi 4. Simba na Azam tofauti ya pointi 1 pekee. Ukitoka hapo unakutana na Singida ambao wanatofautiana pointi 6. Kutoka kwa Singida Big Stars kwenye pointi 6, amini 6 na anayefuatia kwa maana ya Azam ni almost michezo mingapi?
30
Miwili.
Miwili pekee. Ukitoka kwa Singida mwenye pointi 30 mpaka kwa anayeongoza ligi ni almost utofauti wa pointi 11. Unazungumza habari ya michezo minne ambayo ni points 12.
Minne.
Ukizitazama mbio za ubingwa sioni bado kama saizi unaweza tukazungumza kwamba nani anakuwa bingwa. Ni mapema sana. Angalia magoli yaliyotokea. Nafikiri ni Azam peke yake ndio ambaye ana struggle. Simba anaongoza kwa goal difference akiwa na 29, amemwacha Yanga magoli 7, 22. Mpaka hapo tu peke yake haikupi picture ya moja kwa moja kwamba nani anakuwa bingwa.
Kwamba nani bingwa msimu huu?
Nafikiri timu ambayo itatumia na vizuri michezo ambayo watakutana wenyewe kwa wenyewe, yaani Yanga na Azam, Azam na Simba, Simba na Azam, nafikiri ubingwa utajengwa kwenye hilo eneo.
Kwenye hilo eneo. Charles.
Lakini haya maeneo mengine nafikiri kuna challenge.
kabisa.
Charles, kwa kifupi ni kwamba gemu ambazo zitaamua nani bingwa wa msimu huu ni dabi za Kariakoo, Mzizima Dabi, Azam na Yanga marejeano mzunguko wa pili, ipi nyingine hapo?
Ni wao against wao.
Simba na Azam, nyingine hapo ipi? Hizo ndo ambazo zitaweza zikaamua.
Inaweza katokea hata huku kwingine wakaangusha point, lakini ukiangusha huku ndio utakuwa umejipunguzia mwenyewe.
Mmoja akapasuka huko. Au yote umejichomoa kabisa ba. Haya bana. Kuna race nyingine pia, kuna bato kubwa sana kwenye vinara wa ufungaji. Mayele magoli 11, Phiri magoli 10, Sabilo magoli 7, Mbombo magoli 7, Reliant Lusajo magoli 6 na wengine wote wanaosalia Faisal Salum, Mubarak Hamza, John Raphael Bocco, Pape Sakho, Meddie Kagere wana 5.
Kastaki mapema
Nani?
Lusajo.
Reliant. Unakosema yalitokea msimu uliopita.
Mapema sana.
Abdullah, pengine uanze na wewe hapo. Resi ya ufungaji bora unaionaje msimu huu? Mayele magoli 11, Phiri 10, Sabilo na Mbombo 7-7.
Lesi ni ya moto kwa sababu mchezaji kama Mayele ama Phiri, yani wanakugarantii kabisa katika mechi tatu watafunga magoli mawili, watafunga magoli matatu. Tazama jana Phiri hajafunga, lakini haimuondoi kuwa labda kutajwa kama miongoni mwa watu ambao wapo katika lesi ya ufungaji bora.
Wapo kwenye race ya ufungaji bora msimu huu.
Sawa, Mayele amefunga hapo. Kuna kitu likielezea vizuri sana muda ule kuhusu Mayele kwamba kuna mechi anacheza hafungi, lakini kuna mechi nyingine akija anafidia, kwa sababu alipiga hat-trick mara mbili mfululizo.
Akafidia yake magoli mawili.
Baada ya kupiga hat-trick mara mbili mfululizo akashinda magoli mawili tena. Nadhani ilikuwa kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Afuta kwenye mechi ya Dodoma Jiji akaja kwa Mkapa akafunga magoli mawili mechi na nani wale? Mechi na Mbeya City. Kuona kuta ndani ya mechi 4 kama sio tatu alitengeneza magoli 7 hivi mpaka 8. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wakina Sabilo Mbeya City, wakina Idris Mbombo na Reliant wanaendelea tu kujitafuta, lakini kiukweli mimi niseme resi za ufungaji bora zipo kwa Mayele na mwenzake Phiri.
Na mwenzake.
Na mimi nimuongezea hapa. Nafikiri kwa timu ambazo wanacheza kina Sixtus na hao wengine mid table zinategemea, au wachezaji wanategemea zaidi timu iko kwenye hali gani. Like, yani unaweza ukawa ni bora lakini timu yako sasa imagine kwa mfano
So mimi nina uwezo gani? Timu kama hiyo haipo kwenye form. Kama naona Mbeya City wamezubazuba hapa katikati, hata Sabilo naye
anazubaa na anaanguka.
Okay.
amestaki kidogo.
Iko nachokisema mnyanyi na kama Kevin Phillips, kuna mtu mmoja anaitwa Kevin Phillips yuko Sunderland.
Ila
Kevin Phillips yeye moja sifa yake kubwa. Anakuwa top scorer.
Alafu timu yake inashuka daraja.
Ila kuna dark holes kwenye mbio. Watu wengi wanaweza wasimuone kwamba mtu ambaye tishio kwa Moses na Mayele,
Mayele.
Ni John Bocco.
lakini I think John Bocco anaweza akawa challenge
Haya bana, naona muda unakimbia kweli kweli Charles, tutazame michezo mikubwa ya hapo kesho. Ni kama ambavyo unaona Ruvu Shooting watamenyana na Mtibwa Sugar, lakini Namungo FC wao watamenyana na Ihefu. Kubwa kuliko zote Young Africans na Coastal Union. Bonge moja la game.
Mangushi na wananchi.
Haya bana. Marudio ya fainali ya FA msimu uliopita. Sopo alifanya maajabu mengi sana
Sio
Lakini Sopo hayupo
pale.
marudio bwana.
tena. Maka ushacheza
Sio marudio, Stari Costa alishafungwa Tanga, nani
Sawa, sema tunasema
Arusha.
Arusha.
sio wanakutana tena kaka au?
Kwa heshima ya bwana Ngoda niseme tu hii mechi ngumu kwa Mangushi.
Kwa nini kwa heshima? Kwa nini umetangulia kusema kwa heshima?
Kwa heshima ya Lwatan Ngoda, kwa sababu ukiwataja Coast lialia Tanzania hii, Alwatan Ngoda atakuwa yumo. Sasa unajua sipendi kumuongelea sana Ngoda kwa sababu najua juu jana Argentina wamemwachia maumivu.
Kaka unatafuta ugomvi na producer wangu. Maana jana alikuwa anashabikia Ufaransa kama mimi, yakamkuta mabovu.
Ngoda, yani shida ya Ngoda ni moda tu. Yani kinachomuumiza Ngoda ni kiumbe anaitwa Lionel Messi.
Basi.
Sasa mateso yote anayopata mpaka leo ndo maana naanza kumwambia kwamba inawezekana kesho shughuli akawa nayo pevu pale Benjamin Mkapa.
Haya. Sasa producer bwana Ngoda amenijibu hapa, ameniambia, anasema ili ampende Messi labda acheze Coastal Union ndo atampenda. Zaidi ya hapo atakula jeuri yake huko huko. Na kombe ni la kwake.
Anaweza akaenda Coast hapa akapendekeza asajiliwe kwa sababu mshahara wake ni mkubwa.
Yaani mnachotuambia sasa hizi ni kwamba kwa sababu Argentina wamechukua, hata Manzese kuna Argentina, kwa hiyo
Mbona shida?
Ni ndugu zetu wale.
itakuja hapa.
Ni majirani, majirani wenu nyie, majirani wenu nyie bana.
Ni ndugu zetu.
Mimi jana miongoni mwa siku zangu zilikuwa ngumu, jana ilikuwa siku yangu ngumu sana, lakini sio mbaya.
Wewe unakuwaje shabiki wa Arsenal? Alafu utamani Messi achukue kikombe cha kombe la dunia.
Bwana wewe, hem tuangalie na mechi ambazo tulikuwa nazo bana kesho. Naona wao washaanza kunivuruga hapa, wananikumbusha ushindi wa Messi. Bana, michezo mikubwa pia kesho Namungo watakuwa mzigoni. Na hii ni miongoni mwa michezo pia ambayo inatazamwa sana kwa sababu Namungo na Ihefu wametoka kumpasua mtu mchezo uliopita, lakini Namungo na wao bado wanaendelea kujitafuta kujiweka sawa kwa sababu hawajawa na matokeo mazuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Mchezo mkubwa sana hapo kesho. Mtibwa Sugar pia wametoka kucheza mchezo nyumbani ugenini au nyumbani, sasa hivi watakuwa ugenini dhidi ya Ruvu Shooting, miongoni pia mwa michezo ambayo si ya kukosa na ya kufuatiliwa sana. Real Lusajo ana nafasi ya kufanya jambo dhidi ya Ihefu, maana amestaki kwa muda mrefu, sio? Kwa nafasi yake.
Hata hiyo michezo mingine alikuwa na nafasi na hajafanya.
Ila haijatokea.
Kwa hiyo swala sio tu kupata nafasi.
Futiboli bana ina matokeo ya kikatili sana.
Yaani football, unajua football iko kama mazingira ya kibiashara. Unapata fursa, unatengeneza jina, ndio hela zinakuja.
Haya bana. Bana, shukrani sana Geoffrey Mwamnyanyi. Kwa faida tu mtazamaji, tumtajie vinara wa assist mpaka sasa ni Clatous Chota Chama, Sixtus Sabilo, Chama na 9, Sabilo ana 6, Saidoni Bazonkiza ana 6, wakati Nicolas Jana ana 4, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ana 4, Ali Ramadhan Kagawa naye pia ana 4. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya akiwemo mtozi ama producer wangu Ramadhan Ngoda, japo umempiga dongo kwamba kosto yake umeipa hadhi mchezo mkubwa wa kesho kwa sababu ya heshima yake. Nilikuwa na Charles, lakini pia nilikuwa na Abdullah Mkienge pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Kesho nayo ni siku tukalale, au sio?
Kabisa.